Somo la kwanza, Paulo anajibu mashambulizi ya watu waliokuwa wanamkashifu kwa mafundisho yake kwamba yeye sio mwanafunzi sahihi wa Yesu, hakuwepo wakati Yesu anafundisha na wala hakuwa miongoni mwa mitume wa Yesu kwa wakati huo. Kwa hiyo mafundisho yake hayana mashiko, hayana maana yoyote. Ndiyo Paulo anajibu, anasema kujisifia kazi nilizofanya hapa duniani kwangu si kitu cha pekee sana, ni kama upuuzi fulani, kwa sababu yanakuwa na mwisho. Nasema ni nini? Kujisifia uzaliwa. Kama wao ni Waebrania, mimi pia ni Mwebrania. Kama wao wanampenda Kristu, anasema kwa upuuzi, nasema hivi, mimi ni zaidi ya wao kumpenda Kristu. Anaweza vitu vingi anaorodhesha, kama wao walifanya hivi, mimi nilifanya hivi. Na kisha sasa anatoa hiyo litania ya mateso na masumbuko aliyopitia kwa sababu ya kumshuhudia Kristo. Mambo mengi kweli anaorodhesha. Anasema haya yote kwangu hayana faida yoyote. Cha msingi ni ile nguvu yangu ya ndani ya ushuhuda juu ya Kristo. Nini hasa lilikuwa lengo la kufanya hayo yote? Si kupigiwa makofi na kusifiwa na watu kwa sababu alikuwa mwaminifu ama alimtangaza Kristo. La, bali ile nia yake ya ndani ya kumtafuta Kristo. Ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo anasema jiwekeeni hazina yenu mbinguni, si kwa matukio na mambo ya hapa duniani. Mambo haya yawe chachu ya tuzo tutakayopata mbinguni, sio tuzo ya hapa duniani. Basi kwanza Paulo anatufunza katika maisha ya kawaida, ni kweli kuna kuhitilafiana, lakini tusikae na vinyongo ndani. Paulo leo anatapika nyongo yake yote, anasema ukikaa na kinyongo ndani, nakuja hapa neno la pili la Yesu, anasema taa ya mwili ni jicho. Ukiwa na kinyongo ndani, utamwangalia yule ambaye anakusababisha kinyongo kwa jicho hilo hilo. Na ukiangalia kwa jicho hilo, maana yake ndani mwako pia ndio utampokea hivyo hivyo. Unaleta giza ndani kupitia kwa jicho lako. Kwa hivyo ni bora useme, umwangalie usoni, umwambie wazi wazi, ili baadaye basi jambo mambo yote yanakuwa yapo sawa sawa. Baba Mtakatifu Francisco anawapadilisha mapadri tarehe 29 ile ya mwezi wa 5 nafikiri. Aliwaambia wale mapadri wapya, kama kuna mtu anakukwaza umfuate, kuwa na ujasiri, umwangalie usoni, umwambie. Ametumia kidogo neno la kichekesho, anasema nyinyi si mnavaa suruali, maana nyinyi si wanaume, muwe na ujasiri. Sasa pia na kina dada, nyinyi si mnavaa sketi, nyinyi si kina mama, muwe na ujasiri kwa identity yako, umfate yule mtu, umwambie kinaga ubaga, ili wewe uwe huru kutenda na kutimiza wajibu wako kumtumikia Mungu hapa duniani. Usibaki na kinyongo, kwa sababu unaleta giza bure katika nafsi yako. Sasa Paulo Mtume Petro kwenye waraka wake wa kwanza ile sura ya kwanza aya ya 4 anasema kama tunafanya mambo yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo tuzo yetu tutakayorithi huko mbinguni ni tuzo ya pekee. Kwanza ni tuzo isiyoharibika. Kuna fedha ambayo haichakai? Kuna mali yoyote, sijui simu, sijui kitu fulani ambacho hakichakai? Vyote vinachakaa, sivyo? Anasema pili, hata kama vitu ambavyo haviharibiki kwa muda mrefu, tuzo ya mbinguni haiingii uchafu. Kuna mali ambayo haichafuki? Hapana, mali yoyote inachafuka. Na anasema tatu ni isiyooza, ndio tuzo ya mbinguni ambayo hiyo. Na mwisho anasema hiyo tuzo yetu tutakayopata hiyo ya mbinguni inalindwa mbinguni. Ulinzi wa mbinguni ni zaidi ya ulinzi wa hapa duniani. Yaani sana anasema hiyo tuzo sisi tunaipata kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, sio kwa nguvu zetu, ambayo Kristo anatushawishi leo na kututia hamasa tujiwekee hiyo tuzo. Ina ubora uliokamilika kabisa, ambao vitu vya hapa duniani haviwezi kulingana nayo. Na hiyo ni tuzo ya urithi wa maisha ya mbinguni. Mwenyezi Mungu na atusaidie.